Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina fa akhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Tulimaliza aya ya 9 na leo tunaenda kwenye aya ya 10, lakini kabla ya kusoma aya ya 10 kuna faida ya ziada kwenye maneno ya aya tuliyosoma darsa iliyopita. Faida ya kwanza, rawa Muslim an Aisha radhiyallahu anha, amesimulia hadithi Muslim, hadithi inayotokana na mama wa waumini Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tala, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alisoma hii aya ya Qur'ani, sura hii ya 3. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnata wa ibtigha'a ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Mtume ndo aliyeshushiwa hii Qur'ani na ndiye mwalimu bora wa kuitafsiri. Kwa hiyo alisoma hii aya mbele ya masahaba radhiallahu anhum. Halafu baada ya kuisoma aya, thumma qala, kisha akasema, kwa sababu yeye ni mwalimu, ana wajibu wa kuwafahamisha wanafunzi wake kile ambacho kasomesha, wafahamu somo. Kwa hiyo kaisoma aya Mtume, baada ya kuisoma yote akasema hivi: idha raaitumul ladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, kwenye maisha yenu mtakapowaona watu wasomaji wa Qur'ani, walimu wa Qur'ani, wanashabikia sana, wanapenda sana hizi aya zenye utata katika hii Qur'ani, faulaika alladhina sammahumullahu, hao ndiyo aliyowataja Allah kwenye aya hii aliyosema, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, wale ambao nyoyoni mwao mna element za upotofu huwa wanapenda sana kufuatilia hizi aya zenye utata. Kwa hiyo yeye akawatahadharisha au akawafundisha wanafunzi wake, idha raaitumul ladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, Mtakapowaona watu kwenye Qur'ani wanafuatilia fuatilia sana aya zenye utata katika aya zake, faulaika alladhina sammahumullahu, hao ndio aliyowataja Allah kwenye hii aya, ambao nyoyo zao zimemili kwenye upotovu. Fahdharuhum, kwa hivyo nyinyi Waislamu kuweni na tahadhari sana na watu kama hawa wenye kauli tata tata hivi kwenye dini. Mara kamkufurisha mtu, mara ambia huyu hana ujira wote anaopata, mara kama yeye ndo mgawaji vile, au mwenye skeli ya kuwatathminia watu kazi zao, yake yeye mwenyewe hayajui, alafu anajipa ubingwa wa kuwaskeli watu. Mkiwaona watu kama hawa tahadharini nao sana. Mtume ndo alivyosema, idha raaitumul ladhina, mtakapowaona watu ambao yattabiuna ma tashabaha minhu, wanazifatafata sana aya zenye utatanishi kwenye Qur'ani, faulaika alladhina sammahumullahu, hao ndio aliyowataja Allah humu kwenye aya hii. Fahdharuhum, watu kama hao tahadharini nao sana. Huyu kampeleka motoni, huyu kamnyang'anya thawabu, huyu kaambia hana anachopata, huyu kamwambia hivi, na aya anakutolea, alimradi shida. Utasema yeye na Allah wako karibu hivi katika kutathmini amali za waja. Tahadharini nao sana. Athaniyatu, faida ya pili katika passage tuliyosoma, qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, ahsanu ma qila fil mutashabihi wal muhkami, tafsiri nzuri katika tafsiri zilizosemwa na wanawachuoni kuhusu aya mutashabih na aya muhkam. Ni zipi mutashabih na zipi muhkam? Asema maneno mazuri yaliyosemwa katika ufafanuzi wa mutashabih na muhkam, anna almuhkam, hakika ya aya muhkam, ma urifa ta'wiluhu wa fuhima ma'nahu wa tafsiruhu. Aya muhkam ni aya ambayo urifa ta'wiluhu, ta'wili yake inajulikana kwa wepesi, ikisomwa tu mtu anafahamu pamekusudiwa nini. Wafuhima maanahu, na maana yake inafahamika kiurahisi, mtu akiisoma aya anaifahamu maana yake. Wa tafsiruhu, na tafsiri yake inaeleweka mara moja. Hiyo ndo muhkam, haina utata, imenyooka hivi, iko wazi. Hiyo ndo tafsiri ya aya muhkamat, yani ziko zimenyooka, hazina mazonge, zinafahamika mara moja. Walmutashabihi, na aya mutashabih ni ipi? Mastathara Allahu ta'ala biilmihi, ni aya ambayo elimu yake hasa kwa uhakika anayo Allah mwenyewe. Hata wanawachuoni wanasema wanayoyasema, wakesha wanamalizia kusema wallahu a'lamu, Allah ndo anayejua zaidi, huenda mimi nimekosea something. Kwa hiyo mutashabih ni aya ambayo Allah pekee ndiye anayefahamu maana yake kwa undani, duna khalqihi, kinyume na viumbe wake. Viumbe wanaweza wakakaa wakajadili wakachangia hoja wakatofautiana rai, ipi saib, Allah ndo anajua. Walam yakun li ahadin ila ilmihi sabilun, tena aya mutashabih hakuna yoyote mwenye njia ya kuifahamu kwa kina undani wake. Atasoma, atajitahidi kadiri atakavyojitahidi, lakini kapa kitokea mashakil, watu wakatofautiana, panabakia suala ipi rai bora, ipi ndo sawa. Allah ndo anajua zaidi hapo. Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wanawachuoni, wadhalika, aya hizo zenye utata ambazo uhakika wake ni Allah mwenyewe tu ndo anazijua, mithlu wakti qiyami saa, ni kama mfano wa aya zinazozungumzia wakati wa kusimama kiyama, kiyama kitakuja lini. Aya hizi ni tata, hazina maana ya moja kwa moja, japokuwa kuna rai.
Kuna kauli zinategemezeshewa maneno ya Mtume, lakini uhakika wa jambo hili ni siri yake Allah mwenyewe, kama aya baadhi yake hizo hizo aya zinazozungumza kiyama, nyingine zina utata, lakini nyingine ziko wazi. Kwa mfano iliyo wazi, wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama kinatia nanga lini. Yani ni kama kitu kiko baharini kinakuja, lini kinafika gatini. Ayyana mursaha, lini kitafika. Kaambiwa fima anta min dhikraha, wewe na kujua habari hii wapi na wapi. Huyo mtume mwenyewe ndo anaambiwa hivyo. Sasa wewe ujue tu hili suala hakuna anayejua uhakika wake. Nyingine asema wayasalunaka ani saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi, wanakuuliza kuhusu kiyama kinatia nanga lini, waambie elimu ya jambo hilo anayo Mola wangu mwenyewe. Hiyo imenyoka. Sasa tena ukimkuta mtu bingwa anatia nakshi madoido, itakuwa mwaka fulani, saa fulani, alfajiri au mapema na hivi. Ziko zilizonyosha, hakuna anayejua elimu ya jambo hilo ila Allah. Hii ndio muhkam. Sasa usije ukaenda kwenye mushtabi ukakuta watu wanajadili huko, halafu wewe ndo ukabezi ukachukua maneno yanayojadiliwa ukasema nimesikia, nilikuwepo, shekhe fulani kasema kasema. Vitu vingine vinatatanisha. Mwenye kujua kwa uhakika ni Mola mwenyewe. Wewe chukua kiasi cha uwezo wako, kilichobakia sema amanna bihi kullu min indi rabbina wama yadhakaru ila ay ulul albab. Kwa hiyo habari za kiyama ni habari hakuna anayeuhakika nazo. Wa khuruju bi Yajuji wa Majuj, na habari ya kutoka huyo kiumbe anaitwa Yajuji wa Majuji pia ni fumbo, hakuna mwenye uhakika anayeweza kutusimulia kwa kina, kwa ufasaha habari hizo. Chukua kwa kiasi ulivyoambiwa, mengine mwachie Allah mwenyewe uliokuwa huna ujuzi nayo. Allah ndo anayejua. Wa khuruju dajjali, na kutoka kwa Masihi Dajjali, bado ni mjadala, watu wanajadili ni nani huyu, ni binadamu au kiumbe wa aina gani, atakuwa kuwaje? Viko vitu visa vimeelezewa, lakini kwa uhakika mwisho wa mambo elimu ya jambo hili tunamwachia Allah mwenyewe. Wa Isa, habari ya kuja kwa Nabii Isa, tumeambiwa hajamaliza umri wake wa kuishi duniani, karufaishwa na Allah, atarudi tena. Lakini tena ujitie ufundi kujadili wakati, siku, saa, atakuja kutoka wapi, atafikia nchi gani, mambo kama hayo hayana maelezo yaliyokuwa yamenyooka, ijapokuwa hints zipo, atakuja, ridhika na hapo atakuja. Mambo mengine huwezi kuyajua. Wa nahwi alhurufi almuqatta, na mfano wa zile herufi zilizokuwa zimeanzia kwenye mianzo ya sura, fi awaili suwari, hurufu almuqatta'at fi awaili suwari, kama hii suratu Al-Baqara na suratu hii Al-Imrani na sura nyingine zilizoanzwa na herufi kama hizo. Wako watu wamejaribu kuleta tafsiri yake, alifun maana yake hii, lamun maana yake hii, mimun maana yake hii, lakini uhakika wa hayo bado unabaki kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ziko aya ambazo hata kama tutazisoma bado mafuhumu yake inabaki haikukamilika, tunabaki na maswali mengi. Hizo ridhika na hapo utakapopata kufahamu, nyingine muachie mwenyewe alimul ghaibi wa shahada. Hiyo ni faida pia tunaipata kwenye aya tulizosoma. Athalithu, faida ya tatu, ayatul Qur'ani qismani, aya za Qur'ani kwa ujumla wake zimegawika sehemu mbili, muhkamatun wa mutashabihat. Kuna aya muhkamat na mutashabihat. Katika maneno tuliyoyasoma huko nyuma tunapata faida hii. Ziko aya ambazo zimenyoka maana yake na ziko ambazo maana yake kidogo inatatanisha, zinahitaji juhudi ya ziada na maarifa ya wale rasikhuna fil ilmi, watu ambao ilmu ndo hobi yao hapa duniani, wamejikita katika kusoma. Kwa hiyo aya ziko za namna mbili, muhkamatun wa mushtabihatun au mutashabihatun. Ziko aya muhkamat na aya mutashabihat, kama dallat alaihi alayatul karima, kama ilivyoashiria aya hiyo tukufu tuliyosoma hapo juu. Fa in qila kaifa yumkinu tawfiqa baina hadhihi alayati wa baina ma jaa fi surati Hud anna alqur'ana kulluhu muhkamun. Zingatieni faida shekhe anatupa hiyo aya. Kwa mujibu wa aya tuliyosoma, aya za Qur'ani zimegawika sehemu mbili. Kitabu kizima kina aya za aina mbili, kuna muhkamatun na mutashabihat. Tunaridhika na tunaichukua hiyo kwamba ziko aya muhkamat na ziko aya mushtabihatu au mutashabihat. Sasa ikiwa litakuja suala katika akili za watu kwamba Qur'ani tunaambiwa haipingani maneno yake, inakubaliana aya na aya, fakaifa yumkinu, itamkinika vipi sasa atawfiqa baina hadhihi alaya wa baina ma jaa fi surati Hud, itamkinika vipi kuwafikiana aya hii inayosema Qur'ani na aya za aina mbili na aya nyingine kwenye Qur'ani hii hii kwenye suratu Hud sura ya 11 inayosema anna alqur'ana kulluhu muhkam kitabun uhkimat ayatuhu. Kwenye suratu Hud aya inasema kitabu hichi chote aya zake ni muhkam, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Kitabu hichi aya zake zote ni muhkam, tena zimefafanuliwa, zinatoka kwa Allah mwenye kujua kila kitu na mwenye hikma katika kupanga mambo yake. Nasema huu si utatanishi huu. Aya hii inasema zimetofautiana, aya nyingine kwenye Qur'ani hii inasema zote ni muhkam, hakuna mutashabi. Akiuliza mtu hilo suala, inakuwaje jawabu yake? Wama jaa fi Zumar, pia kuna aya nyingine iko kwenye suratu Zumar, ndo Qur'ani hii. Aya hiyo ya suratu Zumar inasema anna alqur'ana kullahu mushtabih, Qur'ani yote ni mushtabih. Kwa hiyo kuna aya inasema Qur'ani ni mushtabih, kuna aya inasema Qur'ani yote ni muhkam, na kuna aya inasema aya zake ziko za aina mbili, mushtabihati wa muhkamati. Sasa huo si mazonge tena. Aya ya suratu Zumar inasema nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan. Nazzala, ameteremsha Allah, ahsana alhadithi, maongezi bora zaidi katika maongezi yanayoongewa duniani, maneno bora zaidi kuliko maneno yote yatakayoongewa duniani, kayateremsha Allah kitaban, kama kitabu, kateremsha kitabu chenye maneno bora zaidi, mazuri zaidi, mutashabihan, maneno ambayo ni mutashabih. Sa watu wako makini, wanasoma hizi aya, wanazihifadhi, halafu wakikuta kama hivi kauli zinazopingana pingana, jawabu yake itakuwaje? Shekhe anasema faljawabu, ukaja ukakuta mushkil kama huo, ukajiuliza suala kama hilo, faljawabu, jawabu yake itakuwa annahu la taarudu baina alayati, aya zote hizi hazigongani, haziingiliani, hazipingani. La taarudu baina alayati, hizo aya wala hazipingani. Idh, kwa sababu kullu ayatin laha ma'nan khas, kila aya katika hizo aya ina maana makhsusi. Ichukue hiyo aya kwa maana yake makhsusi kwa mujibu wa siyaq, mtiririko hapo ilipowekwa. Kila aya laha ma'nan khas, inayo maana yake makhsus, ghairu ma nahnu fi sadadihi, sio kama vile ambavyo tunachukulia sisi kwenye ukinzani wetu.
Faqauluhu uhkimat ayatuhu, kauli yake Allah kwenye ile aya ya Suratu Hud, uhkimat ayatuhu, aya zake zimepangwa kwa hikma. Bimaana hiyo maana yake annahu laisa aibun wa annahu kalamu haqqun fasihul alfadhi. Aliposema uhkimat ayatuhu, maana yake maneno hayo annahu laisa aibun, hayo maneno huwezi kukuta dosari ndani yake, hayana aibu. Wa annahu kalamu haqqun, kalamun haqqun, hayo ni maneno ya haki, kila utakachokuta umo ni haki. Fasahihu alfadh, matamshi yake yako sawa, yako sahihi. Sahihu almaani, maana yake pia ni sahihi, hivyo ilivyozungumzwa, sio ukasema inapingana yenyewe kwa yenyewe. Faqauluhu kitaban mutashabihan, kauli ya Allah kwenye Suratu Zumar kwamba ni kitabu ambacho mutashabiha, bimaana hii ina maana annahu yushabbihu ba'dahu ba'dha, maneno yake kama yanafanana fanana. Utasoma sura hii unakuta kisa cha Musa, kuzaliwa kwake na nini na nini. Unakwenda kusoma sura nyingine unakuta kisa cha Musa huyo huyo, lakini imekuja kwa presentation tofauti. Unasoma nyingine unakuta kisa cha Musa, kama inashabihiana shabihiana hivi, kama inajirudia jirudia fulani, lakini sio kujirudia. Kila utakapokuta kitu kina maana na uwasilishaji tofauti na kingine, lakini inashabihiana yenyewe kwa wenyewe. Fil husni, kwa uzuri, wa yusaddiqu ba'dahu ba'dha, na kila aya moja ukaja ukaikuta nyingine kama hiyo, hazipingani, zinafungamana, zinasaidiana, zinasadikishana aya moja na aya nyingine. Kwa hiyo wewe chukua tu utachoambiwa hapa, ukakuta na chengine nacho chukua, oanisha pamoja, utapata kitu kipya, unaongeza maarifa. Ndo maana yake hiyo mutashabiha, inashabihiana, sio ile inayotatanisha, inashabihiana. Fala taarudu baina alayati, hizi aya hazigongani, usije ukajipa mushkili bure. Arrabi'atu, faida ya nne, rawa al-Bukhari an Sa'id ibn Jubair, amesimulia hadithi Imam Bukhari kwenye kitabu chake, hadithi ambayo ameitoa Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair amesema anna rajulan qala libni Abbas, kuna mtu mmoja alimwambia Ibn Abbas. Ibn Abbas ni sahaba, kasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu mmoja akamwambia Ibn Abbas, inni ajidu fil Qur'ani shay'an takhtalifu alayya, nimesoma Qur'ani na nimekuta katika Qur'ani kuna vitu vinahitilafiana, vinanchanganya changanya. Na Ibn Abbas ni bingwa wa Qur'ani, anaitwa Habrul Islam. Kwa hiyo huyu bwana kenda kwa mtaalamu, ambia nimesoma Qur'ani na nikakuta kwenye aya zake kitu kama kinanichanganya changanya, kinahitilafiana aya hii na aya hii. Sasa hebu niweke wazi hapa, ninyoshe maneno. Qala ma huwa, Ibn Abbas akamuuliza huyo bwana, kinachokuchanganya ni kipi? Umekuta nini kwenye Qur'ani mpaka ukaona kama ina changanya changanya? Qala, akasema muulizaji, qauluhu ta'ala, nimekuta maneno yake Allah mtukufu, fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun. Hii iko kwenye sura gani mnajua? Suratul Mu'minun. Fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun. Likipulizwa baragumu watu wanafufuliwa, hapazingatiwi nasabu baina ya watu siku hiyo. Hakusanywi mtu na wanawe na mkewe, ami yake, babake mdogo na nani sijui. Hicho kitu hakitakuwa kinafanya kazi siku hiyo. Wala yatasaalun, hata hao memba wa hizo nasabu hawatotafutana wenyewe.
Kasoma hii kaizingatia, akasema hali itakuwa hivyo, watu huko kiamani hawatafutani, hawatakani. Wakala, akasema na kingine alichokikuta kwenye Qur'ani hiyo hiyo, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, watu peponi au huko akhira watakabiliana baadhi yao kwa wengine, wanaulizana. Huku naambiwa wanakimbiana na sababu hazizingatiwi, hapa wanakaa pamoja, wanaulizana, wanaongea. Jamaa akachanganyikiwa hapo, aya zimemkanganya. Mnafahamu au nimewacha? Mtu kasoma Qur'ani akaona kuna aya zinamchanganya, haelewi, maana kila anayoisoma anaiamini. Kakuta aya inasema fa idha nufikha fi suri, likipulizwa baragumu, fala ansaba bainahum yauma idhin wala yatasaalun. Ansab ni nasabu za watu, siku hiyo hazizingatiwi, kwamba huyu fulani ibni fulani ibni fulani, baba yake yu wapi na yule baba yake mdogo yuko wapi? Hebu hawa wakusanyeni pamoja, familia moja. Familia haizingatiwi, na hao wenyewe wenye familia hawatotafutana. Ni kama ile anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hiyo ni siku ambayo mtu hata akimuona ndugu yake anamkimbia ndugu yake, mama yake, baba yake, mkewe, wanawe, anawakimbia. Halafu anasoma Qur'ani hiyo hiyo, anakuta aya nyingine inasema wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakabiliana baadhi yao, yani kwenye makochi au viti wamekaa, wameelekeana, wanaongea. Mbona hizi aya zinanichanganya? Hapa wanakimbiana, huku wamekaa wanaongea. Nyingine naongeza mimi kwenye sura Tuturi inasema walladhina amanu wa atba'ahum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatna min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahinun. Wale walioishi kiimani duniani wameishi kwa mujibu wa dini, halafu na vizazi vyao vikaishi vivyo hivyo kwa mujibu wa dini, nitawakutanisha nao na familia zao siku ya Kiyama. Alhaqna bihim dhurriyatahum, nitawakutanisha wazee na watoto wao au na vizazi vyao. Wama alatnahum min amalihim min shay, na katika kuwalipa walivyovifanya duniani sitowapotezea chochote katika amali zao, kubwa ndogo ninawalipa. Kullu mri'in bima kasaba rahinun, kila mtu yuko rehani, atakomboka hapo kutokana na amali zake alizochuma. Sasa hawa wanaoonana ndo wepi na hawa wanaokimbiana ndo wepi? Mbona aya zinachanganya? Ndo swali la muulizaji. Mmefahamu? Mmefahamu swali? Haya, mwalimu ndo kaulizwa hapo sasa, jawabu gani anatoa? Wakala taala, na pia amesema Allah mtukufu. Ni maneno ya huyo muulizaji, eh? Anamuuliza mwana wa chuoni mtaalam, anamnukulia vitu vilivyomchanganya. Wakala taala, nimekuta amesema Allah mtukufu, wala yaktumuna Allaha haditha, wala yaktumuna Allaha haditha, hawawezi kumficha Allah maongezi yao au maneno yao. Hakuna watu watakaoficha neno mbele ya Allah. Wakala taala, na amesema pia Allah mtukufu, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unaziona aya zinazomchanganya ujamaa. Kuna aya inasema watu watakapohudhurishwa mbele ya Allah, wala yaktumuna Allaha haditha, hawawezi kumficha Allah chochote kwenye maneno yao, kila kitu kiko wazi. Lakini Qur'ani hiyo hiyo inasema kuna watu watasema uongo tena wataapa yamini mbele ya Allah, wallahi rabbina, ninaapa kwa jina lako Allah mola wetu, ma kunna mushrikin, sisi hatukuwa washirikina duniani. Sasa mtu anaapa alafu umtie hatiani. Sasa hapa si wamemficha Allah maneno hapa? Walikuwa washirikina kweli, Lakini siku ya kweli ikidhihiri kiamani, wanaapa wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Hiyo ni Qur'ani pia. Sasa mbona hapa kuna mkanganyiko kati ya kwamba watasema kweli hawafichi, na hii wanaapa kwa jina la Allah kwamba wao si washirikina na walikuwa washirikina kweli? Mbona hizi aya zinachanganya? Hawa wanaoapa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, faqad katamu fi hadhihi alaya, hawa wameficha maneno yao kwa mujibu wa aya hii na wameapa yamini. Wa fi naziati, na kwenye suratu Naziati, dhakara khalqa samai qabla khalqi al-ardi, Allah amesema kuumbwa kwa mbingu kulifanyika mwanzo, halafu ndo ikaja ardhi. Kaumba mbingu kwanza, halafu ndo akaja akaumba ardhi. Yani kwenye suratu Naziati dhakara, ametaja Allah khalqa samai, kuumbwa kwa mbingu, kabla khalqi al-ardi, kulifanyika kabla ya kuumbwa kwa ardhi. Bimaana mbingu ziliumbwa mwanzo, halafu ndo ikaumbwa ardhi. Wa fi Fussilat, lakini Qur'ani hiyo hiyo kwenye suratu Fussilat dhakara khalqa al-ardi kabla khalqi samai, Allah ametaja kuumbwa kwa ardhi mwanzo kabla ya kuumbwa mbingu. Sasa si mkanganyiko huu? Kipi kiliumbwa mwanzo kati ya mbingu na ardhi? Kwenye suratu Naziati anasema kaumba mbingu, wal ardha baada dhalika, na ardhi baada ya mbingu, dahaha, akaiviringa. Ina maana alianza mbingu halafu ndo akaja akatengeneza ardhi. Lakini kwenye suratu Fussilat kasema akaumba ardhi kwanza, akaweka vilivyopo hapa, akakadiria riziki, thumma stawa ila samai, halafu tena ndo akaenda mbinguni akashughulikia mbingu. Mnafahamu hizo aya ndo zote zimo kwenye hichi kitabu. Jamaa akasoma akakuta hapa kidogo nimechanganyikiwa, ndo akaenda kwa mtaalamu kuuliza, ipi sasa ilianzwa mwanzo, mbingu au ardhi? Bado hajesha mushkeli wake. Jamaa inaonyesha akasoma sana huyo, na akakuta vitu vinavyomtatanisha, kenda kwa mwalimu kuuliza. Wakala, akasema pia Allah amesema wa kana Allahu ghafuran rahima, wa kana Allahu ghafuran rahima. Na pia akasema Allah wa kana Allahu azizan hakima, ghafuran rahima, azizan hakima. Na pia Allah amesema wa kana Allahu samian basira, fakaannahu kana thumma madha. Hii neno kana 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 ndo mushkili wake hapa. Nasema wa kana Allahu ghafuran rahima, na maanake kana ni fi'li madhi, eh? Alikuwa Allah anasamehe na anarehemu. Ina maana hichi kitu siku hizi kaacha. Pia hichi kitu kinaweza kumchanganya mtu, sio? Na huyo Mwarabu ujue alokwenda kuuliza Kiarabu lugha yake, akaona kana ilikuwa hapo nyuma zamani, ina maana sasa hivi tabia kishaacha, hasamehe tena, harehemu tena. Kwa hiyo kaorodhesha hivi vitu vilivyompa mushkil. Wa kana Allahu ghafuran rahima, yeye kaelewa alikuwa Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Akakuta chingine yasema wa kana Allahu azizan hakima, alikuwa Allah ana nguvu na ana hikma. Ina maana vimempotea hivi vitu sasa, nguvu na hikma. Akasotoa kingine, wa kana Allahu samian basira, alikuwa Allah anasikia na anaona vyema, sasa akapoteza usikivu na uoni. Fakaannahu kana thumma madha, hoja yake ni kama kwamba alikuwa hivi hapo zamani, lakini sasa hii hali aliyokuwa nayo zamani imepotea, haipo, ishapita. Mushkeli wa mtu huyo, kenda kwa mtaalam, anataka ufumbuzi. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas mwalimu akamwambia huyu muulizaji mwanafunzi wake, akamwambia fala ansaba bainahum, Hii ya kwanza katika mishkeli yako, fala ansaba bainahum, hapazingatiwi nasabu baina ya watu siku hiyo. Hii maana yake fi nafkhati lula, litakapopulizwa baragumu, ule mpulizo wa mwanzo, watu hapo hawatafutani. Haya mambo yana muda mrefu, linakuja moja baada ya jingine. Likipulizwa baragumu la kwanza, na aya imeanza hivyo hivyo, fa idha nufikha fi suri, litakapopulizwa baragumu, fala ansaba bainahum yauma idhin wala yatasaalun, hapazingatiwi nasabu baina ya watu siku hiyo, na hata watu wenyewe hawatoulizana, hawatotafutana. Hii fi nafkhati lula, hali hii itawakumba watu mwanzo wa mpulizo wa kwanza wa baragumu. Halafu fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, watakufa wote viumbe walioko mbinguni na waliopo ardhini ila wale atakaotaka Allah. Maana hili baragumu la kwanza litakapopulizwa ndo tutakuwa tuko kwenye maisha yetu kama hivi tulivyo, dunia bado ipo. Yani hilo ndo baragumu la kuimaliza hii dunia. Mfadhaiko wa siku hiyo, hapo watu hawatafutani kweli. Fasaika man fi samawati wal ardi wa man fil ardi illa man shaa Allah, watakufa viumbe wote mbinguni, malaika hao, na ardhini watu, wanyama na wengineo, majini, illa man shaa Allah, watabakia wachache wale atakaotaka Allah. Kwa baragumu hilo hawatokufa. Fala ansaba bainahum inda dhalika, hapa litakapotokea hilo, nasabu baina ya viumbe haitozingatiwa. Wala yatasaaluna, hata watu wenyewe hawatoulizana. Thumma fi nafkhati al-akhirah, halafu litakapopulizwa baragumu, mpulizo wa mwisho, aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, hapa watatafutana, wataelekeana baadhi yao kwa wengine, wawe wanaongea, wanaulizana. Wa amma qawluhu ta'ala, ni jawabu hizi sasa za yale masuala yake. Wa amma qawluhu ta'ala, ama kauli yake Allah mtukufu, ma kunna mushrikin, iko kwenye Suratul An'ami. Wanaapa watu siku ya Kiyama, watakapoona mambo yamewazonga wataapa, wallahi. Hata mahakamani mtu anaapa alafu anasema uongo, ujue akiona mambo yatamtia hatiani, anaona ile amini ndo itamsevu. Sasa mpaka siku ya Kiyama watu wataapa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa jina la Allah, ewe Mola wetu, sisi duniani hatukuwa washirikina bwana, sisi tulikutambua wewe mmoja peke yako, huna mshirika. Na maana ya maneno yanayofanana na hayo yanayoshindana nayo, wala yaktumuna Allaha haditha, hawatomficha Allah lolote, watasema kweli. Fa inna Allaha yaghfiru li ahli al-ikhlasi, hii maana yake Allah atawasamehe watu waliofanya mambo kwa ikhlasi. Atawasamehe Allah waliofanya kwa ikhlasi mambo yao, dhunubahum, madhambi yao. Fayaqulu almushrikun, washirikina walioabudu visivyokuwa Allah, watakapoona wenzao nao walikosea, mbona wamesamehewa? Mola wetu sisi tumekosea, mbona hutaki kutusamehe? Ndo watasema washirikina, taala unakulu, yani wanaambizana wenyewe washirikina kwa washirikina, taala unakulu, njoni tutengeneze neno la kusema, tufundishane presentation, tukiiwasilisha kwa Allah labda itatusaidia. Taala, njoni tufundishane, nakulu, maneno ambayo tutasema, lam nakun mushrikin, tumwambie Allah sisi hatukuwa washirikina, japo anajua katushuhudia hivyo, lakini njoni tuseme, wenzetu washasamehewa wale pale. Fakhatama Allahu ala afwahihim, Allah atawaziba midomo yao, midomo haitoweza kuongea. Fatantiqu jawarihuhum, vitaongea viungo vyao vingine vya mwili, ngozi, mikono, miguu na vitu vingine. Viungo vitaongea biamalihim, matendo yao watu hawa walioyatenda kwa viungo hivyo. Kwa hiyo kila kiungo kilichotumika kufanya shughuli fulani kitakuwa ni shahidi chenyewe.
Mkono ulishika, ulipiga, uliua, utasema mkono, sio mdomo uliozoea kufundishwa kusema uongo. Uchi utasema nilipelekwa mahala ambapo sihusiki, sio halali. Kila kitu kitaongea. Mmefahamiana? Atawaziba midomo, itakuwa haiwezi kuongea, ataviongelesha viungo vyao vingine vya mwili. Fa inda dhalika, litakapotokea hilo, urifa anna Allaha la yuktamu hadithan, itatambulika kwamba Allah hafichwi jambo, kila kitu anajua na mashahidi anao kibao. Ndio lugha mnayoifahamu, kibao, mashahidi. Yani mpaka wewe mwenyewe mwilini mwako unao mashahidi. Si watapretend, watajidai kusema uongo, ni dharura ya kujitetea. Allah ataleta mashahidi wake ambao uko nao huwezi kuwakimbia, viungo vyako vya mwili. Hapo ndo itatambulikana kwamba hakuna mjanja huko atakayeweza kumficha Allah jambo akawasilisha jenginelo. Wa indahu yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, litakapotokea zoezi hili la kwamba viungo vyake mwenyewe mtu vinakuwa ni mashahidi, walioishi duniani kwa kumkufuru Allah watatamani wangekuwa Waislamu, kama ilivyo aya ya pili ya sura ya 15, sio aya ya pili sura ya 15, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, wanaoishi leo duniani kwa kumkufuru Allah wakafanya mambo yao huku wanajipongeza, wanafurahia, wanachekelea, kuna siku watakuja kutamani bora na wao wangelisilimu, lakini watakuwa wamechelewa. Kutamani sio dawa, haitokuwa na tija kwao. Akampa na jawabu ya utata mwingine, wa khalaqa Allahu al-arda fi yawmaini thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Allah ameumba ardhi, khalaqa Allahu al-arda fi yawmaini, Allah ameiumba ardhi kwa muda wa siku mbili. Thumma stawa ila samai, baada ya kuiumba ardhi ndio akaenda akashughulikia juu mbinguni. Fasawahunna sab'a samawatin, akazifanya mbingu ziwe saba, fi yaumaini, kwa siku mbili vile vile. Mwanafunzi hapa palimpa mushkeli kati ya aya ya suratu Naziat na aya ya suratu Fusilat. Kule kumetajwa mbingu mwanzo halafu ardhi kwenye Naziat. Fusilat imesema ardhi mwanzo halafu mbingu. Mwalimu anawaambia hizi aya, Allah aliumba ardhi kwa muda wa siku mbili, halafu akaumba na mbingu kwa muda wa siku mbili. Thumma daha al-arda ay basataha, halafu akaitandaza ardhi au akaiviringa. Fa akhraja minha ma'aha wa mar'aha, akatoa katika ardhi maji na mimea yake. Wa khalaqa fiha aljibala, akaumba kwenye ardhi majabali, wal ashjara, na miti, wal akami wama bainahuma fi yaumaini akharaini. Kaumba ardhi mbingu, kaumba ardhi akatengeneza na vilivyomo ndani ya ardhi kama miti, mimea, vyakula, wanyama, yani viumbe wenye kutegemea chakula, na mpango wa chakula chao ulitayarishwa kwa muda wa siku mbili nyingine. Fadhalika kauluhu, hiyo ndo maana ya kauli yake Allah, wal arda ba'da dhalika dahaha, ardhi baada ya hapo akaitandaza. Yani kwa ujumla kazi ya kuumba mbingu na ardhi ilifanyika pamoja, yaumaini yaumaini, ni siku mbili hizo hizo. Lakini baada ya kutengeneza ardhi kwake, mbingu kwake, ndo akaja akaseti mahitaji ya viumbe wa ardhini kwa kuweka miti, wanyama na chakula cha kila kiumbe kinachohitaji chakula. Mti ni kiumbe hai, unategemea chakula, maji, hewa. Kwa hiyo makadirio ya hewa, maji, vyakula vya viumbe vyote vinavyotegemea vyakula vikaja vikafanywa baada ya hapo. Ndo maana ya aya inasema wal arda ba'da dhalika dahaha, ardhi baada ya kufanya kazi ya mbinguni akaja akaiviringa akaitandika. Fakhuliqatil ardu wama fiha fi arba'ati ayamin, Ardhi na vilivyomo ndani yake vyote vimefanywa ndani ya siku nne. Wa khuliqati samau fi yawmaini, lakini mbingu ziliumbwa kwa muda wa siku mbili. Siku mbili hizo hizo zilizoumbwa ardhi ndo siku mbili hizo hizo zilizoumbwa mbingu. Hayo mengine yakafanywa baadaye, pakapatikana idadi ya hizo siku nne. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu, wa kana Allahu ghafuran rahima. Ule mushkili wa mwisho ule, wakana, hii kana sio ilikuwa, hii kauli hii wakana Allahu ghafuran rahima, au wakana Allahu samian alima, au wakana Allahu azizan hakima. Fasamma nafsahu bidhalika, Allah mwenyewe ndo kajisemea hivyo kwenye nafsi yake. Ai, maana yake sio kwamba alikuwa hivyo sasa hayuko hivyo. Akisema hivyo kana kwa madhi, hiyo maana yake inafidisha ndiyo ilivyo, inaendelea. Lam yazal wala yazalu kadhalika, kawa hivyo na yuko hivyo na hataacha kuwa hivyo. Yani hajaacha kuwa ni mwenye kusamehe na mwenye rehema, hajaacha kuwa ana nguvu, ana hikma, hajaacha kuwa anasikia na anaona. Yani hivyo vitu havitamuondoka, ni sifa zake endelevu. Waihak, akamalizia maneno yake mwalimu kumwambia mwanafunzi wake, waihak fala yakhtalifu alayka alquranu fa inna kullam min indillahi. Waihak ni kama maneno ya onyo, ole wako, tahadhari au chunga sana, Qur'ani haipingani. Akili yako isikwambie inapingana. Qur'ani haipingani, chukulia kila aya inaisapoti aya nyenzake. Yote ni maneno yanatoka kwa Allah, na kasema kitabu chake la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Isikubebeshe akili yako mambo ya kukupeleka kubaya ukasema Qur'ani ina mkanganyiko wa maneno yake. Qur'ani haipingani, yote maneno yana maana na hayajakosewa, yako sawa. Hizo ni faida katika passage ambayo tumesoma kwenye sura yetu hii kwenye aya zake 9 zilizopita huko mwanzo. Aya tunayosoma leo, aya ya 10, innal ladhina kafaru, hakika ya watu wanaokufuru. Yani Allah kaleta kitabu ni kwa ajili ya mwongozo kwa watu, ni kwa ajili ya kuwabainishia kilicho sawa na kisicho sawa, haki na batili, watu watumie. Sasa kuna watakaokikubali hichi kitabu wakakitumia, na kuna watakaokikataa hichi kitabu, hakitakuwa na matumizi nao, watatumia vitu vingine. Mmefahamu eh? Sasa wanaokikubali wakakifanyia kazi, fani'ma hiya, hilo ndo lengo, hao wako sawa, wamepatia. Lakini kinyume cha hapo, innal ladhina kafaru, hakika ya watakaokataa au watakaokufuru aya za kitabu hiki, lan tughni anhum amwaluhum, mali zao hazitawasaidia kitu. Kibri cha watu kiko kwenye kipato. Ni matajiri, wana mali nyingi sana, kwa mali zao hapa duniani wanafanya kila wanalolitaka, na kwa sababu wanafanya kila wanalolitaka au kila linalowezekanwa, wanaona hata kama nitaondoka hapa ninakokwenda pia nitakuwa nina mali zangu. Allah hawezi kunidhulumu, ni zangu atanipa mwenyewe. Kwa hiyo nitatumia mali zangu tu kama ninavyotumia hapa. Nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo kama hapa nimepewa ni changu, hata huko nitakapokwenda kwenye ulimwengu mwingine nitakuta bora zaidi kuliko hivi. Wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna. Wanasema kama nitarudi, kama ndo iko kweli hiyo kurudi, nikirudi kwa Mola wangu nitakuta mazuri zaidi kuliko haya. Vyangu eti kiondoka hapa vyangu mwenyewe napelekewa mwenyewe. Kwa hiyo kama ni kwa sababu ya ushahidi wa kimazingira, wakasema madam mimi nina maisha mazuri hapa, Hata nitakakokwenda nitakuwa nina maisha mazuri, mambo yangu yatakuwa yamenyoka. Allah amesema hao ambao hawakutaka kufuata instructions, maelekezo yaliyomo kwenye kitabu hiki hawayafanyii kazi, lan tughni anhum amwaluhum, mali zao wanazojivunia hapa duniani hazitakuwa msaada kwao, wala auladuhum, wala watoto wao ambao wamewasomesha vizuri, wamewalea vyema hapa duniani, watoto wao ni msaada mkubwa kwao, lakini anasema akhera watoto hawasaidii. Mali na watoto ni faraja ya duniani tu ya muda mfupi. Ukishaondoka duniani, mali na watoto havina msaada wowote kwako. Innal ladhina kafaru, hakika ya wanaokufuru maelekezo ya Allah kwenye kitabu alichoteremsha, aya zake alizoshusha kwa mtume wake au mtume wake aliyemtuma, mkikufuru chochote katika hivyo, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, mali zao na watoto wao havitosaidia chochote mbele ya Allah. Wa ulaika, na watu hao wanaoishi kwa kukufuru aya za Allah, aya zimeelekeza hivi, wao wanafanya tofauti. Wa ulaika hum waqudu nari, hao ndiyo nishati za moto, hao ndiyo kuni za moto. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu wanaokufuru wakaenda kinyume na muongozo ulioletwa kwao, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, havitosaidia kwao mali zao wala watoto wao mbele ya atakayowahukumia Allah kwa chochote, hatopata msaada hata mdogo. Wa ulaika hum waqudu nari, na hao watakuwa ndio kuni za moto. Yani innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, lan tufiduhumul amwalu wal auladu, hawatofaidika na mali na hawatofaidika na watoto. Mali na watoto wao havitakuwa na faida kwao huko kwenye ulimwengu mwingine. Walan tadfa'u anhum min adhabillahi fil akhirah, mali zao na watoto wao havitakuwa na uwezo viwili hivyo kuwakinga na adhabu ya Allah ya akhira. Min Allahi, adhabu ambayo ni maamuzi ya Allah, ni maamuzi yanayotoka kwa Allah. Shay'an, hata kwa sehemu ndogo. Sio kwamba angalau haiwezekani kuiondosha moja kwa moja, lakini wanaweza wakapunguza kidogo maafa. Hiyo shay'an, yani hata kitu kidogo aliloamua Allah ndilo litakalokuwa, hakutokuwa na mabadiliko hata madogo. Yani min adhabillahi wa alimi iqabihi, mali na watoto hawatopunguza chochote kwenye adhabu atakayoiamua Allah, wala hawatopunguza chochote kwenye machungu ya adhabu hiyo. Yani kama hapa mtu alihukumiwa miaka 60, lakini kwa sababu makosa yalikuwa matatu na kila kosa lina miaka 20, ndio ikaifika hiyo 60, lakini kwa sababu hukumu zote zinaenda pamoja atatumikia miaka 20. Imepungua kutoka 60 mpaka 20, na hiyo 20 kuna punguzo la thuluthi moja ya muda atakaokaa jela, anapata takhfifu. Lakini Allah atakavyoamua akhira hakuna punguzo. Umefahamiana? Duniani mtu anaweza akafanya makosa akapelekwa mahakamani, lakini pesa inaongea, akatumia pesa yake, mahakama hata kama haikumfutia adhabu moja kwa moja, lakini inaweza ikampunguzia adhabu. Kaambia tunakufunga kifungo cha nje kwa muda wa miaka 2, utakuwa unatunza mazingira. Unaona, kapata takhfifu. Sasa hayo mambo duniani yanafanyika kwa sababu ya mali au watoto au nina mtu wangu serikalini kaniendea mbio. Duniani hivyo vitu vinafanyika. Kwa Allah anasema hivyo vitu havina msaada, hakuna anayesikilizwa mbele ya Allah Hakuna atakayekwenda kuombea, wala mali na watoto havisaidii chochote. Wa ulaika, na watu ambao wameishi duniani nje ya instructions za Qur'ani, kitabu cha Allah, watu hao hum waqudu nari, hao ndiyo kuni za motoni. Hum hatabu jahannam, hao watakuwa ndiyo kuni za jahannam. Alladhi, kuni ambazo tusjaru wa tuqadu bihi nar, utachochewa na kuwashwa kwa kuni hizo moto. Kuni zake ni watu, kila aya inasema waquduha nasu walhijara. Innal ladhina kafaru, hakika ya wanaokufuru, wanakwenda kinyume na maagizo ya kitabu kilichoteremshwa, wanaokwenda kinyume na muongozo wa mtume aliyotumwa, wanakwenda kinyume na aya zilivyoelekeza. Wacha wastarehe, waishi wanavyotaka. Wakishaondoka hapa, yatakayowakuta mbele ya safari hayataweza kubadilishwa na mali wala watoto. Lan tughni anhum amwaluhum, haitosaidia kwa watu hawa mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi, kwa yale maamuzi yatakayotoka kwa Allah kwa mujibu wa amali zao. Haisaidii mali na watoto shay'an, hata kwa kupunguza kitu kidogo. Wa ulaika, na watu hao, hum waqudu nar, hao ndio kuni za motoni. Haka taala anil mu'minina, amesimlia Allah kuhusiana na waumini wale ambao walipoletewa maelezo waliyakubali, walipoagizwa walitekeleza maagizo, walipokatazwa waliacha walichokatazwa. Kasimlia Allah waumini wa kweli. Waumini wa kweli tumeona maneno yao huko nyuma, duauhum wa tadarruhum, dua zao wanapomuomba Mola wao na unyenyekevu wanaokuwa nao kwenye maisha yao ya hapa. Wamemuomba Allah kwa unyenyekevu, an yuthabbitahumullahu ala al-imani, wamemuomba Allah awathibitishe kwenye imani, wafanye vile ambavyo yeye anataka na asije akawapotosha baada ya muongozo aliowapa. Si mmeona maneno ya waumini? Wanajitahidi maneno yao yanakuwa mazuri na vitendo vyao vinaonyesha kama walivyoomba. Kwa hiyo katusimlia Allah, waumini wa kweli hapa duniani wako hivi, maneno yao yanakuwa haya na vitendo vyao vinakuwa hivi. Haka anil kafirina, amesimlia pia Allah kuhusiana na makafiri, bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, kule kupingana na anavyotaka Mola wao, sababu ya kukufuru kwao. Kasimlia pia Allah. Wa huwa, na sababu inayowafanya watu wawe makafiri, wapingane na maagizo wanayopewa na aliyewaumba matumboni kwa mama zao. Sasa hivi washakuwa wakubwa, wana akili, wana mali, wana elimu, wanapingana na aliyewaumba ambaye kawaleta hapa. Hawana hivyo vitu, shukurani hawana. Kwa hiyo Allah amesimlia sababu ya makafiri kukufuru, ightiraruhum fi hadhihi alhayati bikathrati almali walbanina, wanadanganyika kwenye maisha yao haya kwa wingi wa mali na watoto. Mbio zake mtu zote awe na uwezo mkubwa wa mali, watoto wake wawe wazuri, sio mabojole. Anawasomesha Ulaya, elimu ya kimazingira, waje wawe viongozi, wawe matajiri, wawe sijui wabunifu, wawe hivi. Kwa hiyo anajisikia mtu, nimefika, nina uwezo, ninaweza kupanga yangu na yakawa. Anadanganyika kwamba yeye mambo yake anayaweza mwenyewe, hahitaji muongozo wa yoyote, sababu yeye mwenyewe kiongozi, anajiongoza yeye na anawaongoza watu. Kwa hiyo ni dunia inamdanganya, ana mali, ana watoto, basi anakataa kuwa yupo anayeweza kumcontrol, amuamrishe, amkataze, amuonye. Hataki binadamu kudhibitiwa akijiona ana uwezo. Na sababu kubwa mbili ni mali na watoto, mali, watoto. Kwa hiyo waumini wamesimliwa walivyo hali zao, na wasiokuwa waumini ndo wanasimliwa hali zao, na matokeo yatakayojiri huko baadaye pia yamesimliwa. Waumini wana matokeo gani Na wasiokuwa waumini wana matokeo gani? Wabayana, na amebainisha Allah annaha, kwamba hiyo mali na watoto, lan tadfa'u anhum adhab Allahi, mali na watoto havina uwezo wa kuwakinga wenye nazo hizo mali, au wenye nao hao watoto wenye maana havina uwezo vya kuwakinga na adhabu ya Allah. Kama lan tughni anhum shay'an fi dunya, kama ambavyo hapa hapa duniani mali zao na watoto wao hawawezi kuwasaidia chochote, basi tu. Wadaraba ala dhalika al-amthala, na pia Allah amepiga mifano juu ya hili la kwamba mali na watoto si chochote, mmepewa tu matumizi madogo ya wakati huu wa duniani. Amepiga Allah mifano bighazwati Badrin, kwenye vita vya kwanza walivyopigana Waislamu, vita vya Badri, haithu iltaqa fiha jundu Rahmani, lilikutana kwenye vita vile jeshi la Rahmani ambalo ni Waislamu waliokuwa pamoja na mtume wa Allah. Bijundi shaitani, jeshi la Rahmani lilikutana na jeshi la shaitani ambalo ni washirikina wenye kuabudu masanamu. Washirikina wanataka wamdhibiti mtume wa Allah, wakizuie kitabu walichopewa kisifanye kazi, na Waislamu wasiishi kwa mujibu wa dini aliyoiridhia muumba wao. Washirikina walitaka wazime hivyo vitu, na washirikina walikuwa wako vizuri, well organized, wana silaha nzuri za kisasa kwa wakati huo, idadi ya jeshi la askari ni wengi zaidi walikuwa nao, mafunzo ya askari wao walikuwa wana mafunzo zaidi, wapiganaji wazuri. Waislamu kila aliyekuwa mwanamme tu alikuwa anakuwa regarded ni askari. Ujuzi wa kupigana wengi wao hawana, hawajawahi hasa kukabiliana kisilaha, lakini Allah akasababisha wale dhaifu wachache wa idadi wasiokuwa na silaha za kutosha ndo wakashinda vita hiyo. Wengi wazoefu wa vita wakashindwa vita hiyo, ambao wana mali wana watoto wao pale wakashindwa. Kwa hiyo ni mfano hai ulitokezea kwamba mali nyingi na watoto havisaidii chochote mbele ya Allah akiamua lake. Wakana natijatu indihari lkafirina maa kathratihim, natija ya malimbikizo ya mali za makafiri pamoja na wingi wake, wantisari lmuminina maa qillatihim, na ushindi waliopata waumini pamoja na uchache wao na udhaifu wao. Makafiri walikuwa ni wengi, wana mali, waumini walikuwa wachache, hawana mali. Falam tanfa'uhumul amwalu, makafiri wale mali zao hazikuwa na manufaa, wala alaulad, wala watoto wao waliokuwa well trained, wenye mafunzo mazuri, hawakuwasaidia, wakashindwa, kwa sababu muamuzi ni Allah. Sasa mbele ya Allah hakuna anayeshinda, kwa sababu ana mali nyingi, kasoma sana, ana watoto wanamsaidia. Ni mfano ulio hai. Thumma aqaba taala, halafu akafuatisha baada ya hapo Allah mtukufu, aqaba dhalika, amefuatisha mfano aliyoupiga bidhikri shahawati dunia, kwa kututajia matamanio ya dunia, wa mut'il hayati, na zile starehe za maisha, allati, starehe ambazo yatanafasu nnasu fiha, watu ndo wanashindaniana hapa duniani, wanashindaniana kuwa na vitu, wanashindaniana kuwa na maisha mazuri hapa katika dunia. Thumma khatamaha, halafu akafunga maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala bitadhkiri bi anna ma inda Allahi khairun lil abrar, kwa kuwatajia watu kwamba yote haya yanayowazubaisha hapa duniani si chochote si lolote, lakini yaliyoko mbele ya Allah huko mnakokwenda ndiyo bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Tena vya akhera ni vya kudumu, havina mwisho. Vya dunia vina mwisho. Hata ukipewa nusu ya dunia yako peke yako, kuna siku unaiacha hapa hapa, unaenda zako lofa, kuna kitu. Lakini vya akhera khairul lil abrar, ni bora zaidi vya akhera kwa watu wema. Kwa hiyo watu wachague kilicho bora, wasizubaike na hichi kitu ambacho hakina kiwango chochote cha ubora.
Kwa ujumla, kutokana na muda wetu kwa leo tuishie hapo. Tutakuja kuondokea kwenye hiyo hiyo aya ya 10 darsa yetu itakayofuata insha Allah, uhai ukiwepo na Allah akitupa afya na kusitokee sababu ya kutukwaza tukaja hapa, tutaendelea na aya yetu insha Allah.